Naam, suala jingine linahusiana na ndoa, nalo ni refu lakini nitajaribu kufupisha. Maana ya suala ni kwamba mume na mke baada ya kuoana na kupita muda imeonekana kwamba mke ameanza kupungua mapenzi yake, au tangu awali kaonesha kwamba hana mapenzi makubwa kwa mumewe, na kila siku zikipita basi anazidi kuona kwamba hana mapenzi na mumewe, na amefikia hata kumwambia mume kwamba hahisi katika moyo wake kwamba ana mapenzi na yeye, na ana wasiwasi kwamba hataweza hata kumtimizia haki yake na mahitaji yake kila anapojitahidi. Kwa hivyo mume anasema kastahimili kwa muda mrefu, lakini anaona kwamba hapana mabadiliko yanayotokezea, na yeye anasema ikiwezekana anataka kuendeleza ndoa hii, lakini ikiwa hakuwezekana anataka ashauriwe nini afanye katika suala hili. Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha kwamba katika neema zake katuumbia wake kutokana na nafsi zetu ili tuweze kupata utulivu kwao, na akaweka baina yetu na wao mapenzi na rahma. Hiyo ni katika dalili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za uwezo wake, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Na katika miongoni mwa ishara za uwezo wake ni kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wake ili mpate utulivu kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia baina yenu pawe pana mapenzi na rehma na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna ishara na alama kwa wale ambao wanafikiri. Kwa hivyo katika misingi ya ndoa na faida zinazopatikana ni kwamba huwa pana mapenzi na kuoneana huruma baina ya mke na mume, baina ya wanandoa. Hilo ni jambo la msingi katika ndoa, lakini ikiwa linakosekana kwa sababu hakuna mapenzi, kwa hivyo hata ile huruma vile vile na rehma inaweza ikaondoka. Tunalomshauri mume huyu ni kwamba ajitahidi kumfanyia wema mkewe na kujaribu kumuuliza nini linalomkera kwake yeye na nini ambalo yeye analichukia kwa mumewe. Ajitahidi kama atamwambia basi atokane na jambo hilo na aliache, na akithirishe kumfanyia wema na ihsani ili aweze kupata mapenzi yake. Lakini pamoja na hayo, ikiwa hilo limeshindikana kabisa, kwa sababu mwanamke katika moyo wake kabisa hahisi kuwa na mapenzi na mumewe na anafikia hadi kuwa anamchukia, basi lisilobudi hutendwa. Na hili ni jambo ambalo limetokea hata wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nalo ni katika kisa cha mke wa Bwana Thabit bin Qais. Imekuja katika hadithi kwamba mke wa Bwana Thabit bin Qais alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshtakia, akamwambia, ya Rasulullah, Thabit bin Qais ma a'tibu alayhi fi khuluqin wala din, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, Bwana Thabit bin Qais mimi simlaumu au simtii ila wala dosari katika khulqa yake wala katika dini yake, walakini akrahu al-kufra fil Islam, lakini ninachukia kukufuru katika Uislamu. Kwa hapo mwanamke anaashiria kwamba pengine hatoweza kumtimizia haki yake kwa vile hana mapenzi naye, na kwa hivyo ataingia katika kufuru. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake walikuwa wanachunga haya, kwa hivyo hawatamki wazi wazi, lakini wanaashiria, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafahamu wanayokusudia. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza bibi huyu, atarudina alaihi hadiqatahu, je, utamrudishia bustani yake? Kwa sababu alikuwa anajua mahari aliyopewa huyu bibi na mumewe ilikuwa ni bustani. Akasema huyu bibi, naam, nitamrudishia. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Bwana Thabit ibn Qais, iqbal alhadiqata wa talliqha tatliqa, yani pokea bustani yako na umwache talaka moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamuru amwache mkewe kwa vile kaona imeshindikana kabisa mwanamke huyo kuwa na mapenzi na mumewe, na bila shaka hapo patakuwa hapana yani yale manufaa yanayotarajiwa katika ndoa, na huenda yakatokea yaliyokuwa kinyume, nayo ni kuchukiana hadi ya kwamba ikawa hakuna tena kuoneana huruma, na huenda yakafikia hadi ikawa kuna kudhuriana baina ya mume na mke. Kwa hivyo ikiwa hapana njia isipokuwa ndoa hiyo imalizwe, basi ni bora na kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza katika halali yake. Kwa hivyo nasaha yetu kama ilivyotangulia, mume huyu ajaribu kumfanyia ihsani mkewe na amuulize kitu gani kinamkera kwake au anachochukia, ili aweze kujaribu kujirekebisha kama itawezekana. Isipowezekana na ikawa ni kwamba hili jambo linaotokana na moyo wa mwanamke kuwa kabisa hauna mapenzi, basi hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba katika binadamu. Hata mapenzi na chuki ameyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika binadamu. Lakini katika hali hii, kwa vile suala hili imekuwa ni suala la mwanamke kumkataa mume, basi mume ana haki kurejeshewa mahari yake kama ilivyotangulia katika kisa cha Bwana Thabit bin Qais. Ikiwa mwanamke atamrejeshea mume mahari yake, mume anaweza kumpa talaka moja na wakatengana, kila mmoja Subhanahu wa Ta'ala atamtosheleza kwa riziki yake ya halali. Wallahu a'lam.